Leo tunafanya kazi ya ugawaji wa miche ya wakulima kwa msimu huu wa masika. Tunagawa miche ya aina mbili. Kuna mche ya aina ya Robusta, miche bora aina ya Robusta inaitwa Compact Robusta, na tuna miche ya Arabica inaitwa Compact Arabica. Ni miche bora kabisa. Miche hii imezalishwa kwa gharama, mbegu zake zimetoka utafiti, zimeboreshwa kwa ajili ya kustahimili mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo ukame, ikiwemo magonjwa, ikiwemo na visumbufu mbalimbali. Hii miche hii inagawiwa leo kwa wakulima kwenda kuipanda, wakulima ambao wamejiandaa, wamechimba mashimo. Tunatarajia kugawa miche zaidi ya 300,000. Tutagawa miche zaidi ya 300,000 kwa leo, alafu zoezi litaendelea. Tumejipanga kwa sababu hapa kila mkulima anayekuja kuchukua miche hii amejaza fomu kupitia kwa afisa ugani wake, na kupitia fomu hiyo ina maana afisa ugani wake ataendelea kufuatilia mkulima huyo kuona anavyotunza hiyo miche na mpaka itakapokuwa vizuri. Miche iliyofikia hatua kwenda shambani unaiona hapa tunaigawa leo, lakini kuna kitalu kingine jirani pale kina miche, lakini ukiangalia pembeni pale kuna miche bado inaandaliwa. Kwa hiyo tunaendelea kuandaa miche na kugawa miche. Zoezi la utengenezaji, uzalishaji wa miche na ugawaji wa miche linaendelea. Kwa hiyo wakulima ambaye hatafanikiwa kupata miche leo sio mwisho. Miche inaendelea kuandaliwa na ikiwa tayari kwenda shambani tunaigawa, inaenda shambani kwa wakulima waliojiandaa. Sasa natoa rai kwa wakulima, hii miche hii waipandapo mashambani, watunze vizuri mashamba yao na waepuke kukandisha mashamba, na vile vile waepuke kutumia madawa ya kuua magugu, kwa sababu hii miche yetu inaweza ikaathirika. Waitunze vizuri, washauriane na wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kutumia mbolea mbalimbali na kudhibiti visumbufu vitakavyojitokeza. Wakulima waepuke kutumia madawa kuua magugu, kwa sababu madawa mengi yanaweza kudhuru hii miche ikiwa katika hatua hii ya uchanga. Na kama ikibidi kutumia madawa, basi watumie ushauri wa wataalamu, afisa kilimo waweze kuwashauri ni dawa zipi za kuua magugu zitumike, na sio tu kuchukua dawa bila kuzingatia utaalamu wa afisa kilimo.
Tunavyopata fursa hii ya upandaji wa kahawa, na kahawa zetu zinaonekana vizuri, na ninawashauri vijana wenzangu, tukichukua hizi kahawa twende tukazipande, zije zitufanikishe kwenye maisha yetu ya baadaye.
Nimesoma shule mimi, nimekuta kahawa, nimesoma shule. Watoto wangu wapo wanasoma na bado zinanisaidia kwenye familia. Nimejenga nyumba, nina biashara yangu mimi mjasiri, kila kitu nimekiweka kwa ajili ya hizi kahawa.
Kwanza kabisa napenda kuishukuru serikali yetu ambayo imeweka hii zoezi la ugawaji wa miche ya kahawa, kwa sababu ugawaji wa miche ya kahawa sasa kama mimi kijana na vijana wenzangu tunanufaika sana, kwa sababu kwanza kabisa ni fursa. Ni fursa ambayo inatoka, unakuta mwingine una shamba, una mashamba ekari, lakini hauna miche. Lakini inavyotokea fursa kama hii ya serikali kuja kugawa miche ya kahawa, kijuma tunanufaika sana. Kahawa ni kitu ambacho ni zao ambalo ukiangalia kwa mkoa wetu wa Kagera au wilaya yetu ya Kyerwa, ni zao ambalo ni zao la biashara. Sawa? Ukiangalia kama mimi kijana nikipanda kahawa nikavuna nanufaika vitu vingi, naweza nikawa na kipato kikubwa, au naweza kwa mfano kama watoto nawapeleka shule, au wengine tukivuna kahawa vijana wenzangu wanapata kazi viwandani, vijana wengine wananunua bodaboda wanaanza kuendesha mtaani na kadhalika.
Ni kwamba wakichukua miche hii waijali sana sana na wakati wa jua, waimwagie maji, watandike nyasi za kuweza kutunza unyevunyevu mpaka msimu tena wa mwezi wa 9 wa mvua utakapokuja uikute ikiwa salama.
Naiomba serikali kama kuna uwezekano wa kuongeza vitalu na vitalu ili watu waweze kunufaika zaidi, kwa sababu watu ni wengi na kahawa zinapendwa na watu wengi. Kwa hiyo naiomba tu serikali kama kuna uwezekano wa kuongeza vitalu viwe vingi, yani watu wapate kahawa kwa wingi.